Naam, moja kwa moja kutoka Goma katika mkoa wa Kivu Kaskazini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunaungana na mbunge mstaafu, mbunge wa kitaifa wa bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kizerbo Kasereka. Kizerbo, kuna hizi taarifa za Simon Mustard ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya Afrika Mashariki na Kati na Kusini pia katika ofisi ya mambo ya nje ya Uingereza. Yuko katika ziara ya kikazi hapo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jaribu kutujuza kwa mapana na marefu taarifa hizi zikoje? Karibu.
Taarifa hizo ni halali ya kwamba yuko ziarani mjini Kinshasa na ni kufuatilia swala la usalama kunako Kivu Kaskazini na mahali ambapo kunako ukosefu wa usalama ndani ya nchi yetu. Tunachokitaka ni kwamba wageni wasio wanafika tu ndani ya nchi yetu au kuja ziarani kuwa kama wanatembea au kufanya ambayo tunaita tourism, lakini waje ili wawe msaada kwa nchi yetu na kuangalia namna gani tunaweza kutoka ndani ya hali hii ya ukosefu wa usalama ambao tumetukumba siku nyingi. Wakaazi wanachokitaka ni kwamba ni usalama, sababu ni vizuri kuishi ambao kunakuwa usalama. Usalama ni jambo muhimu ambalo mwanadamu anautaka, na ndio maana tungeomba mgeni ambaye amefika Kinshasa asiwe anaongezeka kwa wengine ambao wamepita mara na mara, na ijapo usalama hautuupate, huenda wakongomani hujiuliza, je, jambo hili limekuwa biashara kwa viongozi wa nchi za kigeni, lakini hawahusiki kabisa kwa karibu. Tukisema inafaa wajiulize na wajiambie kwamba wanachokitaka wakongomani, yaani maeneo ya kwetu Kivu Kaskazini, Kusini na hata Ituri, ni amani. Na
Ziara hii inakuja wakati kukiwa na mpango tata wa Uingereza kutuma wakimbizi ambao wao wanawaita wakimbizi haramu kutoka Uingereza kuingia katika nchi ya Rwanda, huku nchi hii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikinyoshea nchi ya Rwanda kuweza kusaidia waasi wa M23 kuyumbisha usalama katika ardhi yake. Ziara hii ina maana gani katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inapitia wakati mgumu sana kwenye swala nzima la usalama?
Ziara hii inakuwa binafsi inanipa hofu sana kufikiria kwamba wakimbizi watarudishwa Rwanda na huenda labda wataweza kuingizwa Kongo, na woga wetu ni kwamba je, hawatasaidia vikosi vya M23 ili M23 endelee kutuvamia. Huo ni woga wetu. Inawezekana ziara hii ni kuja ili aweze kuzungumza na viongozi wa nchi, tuweze kuruhusu wale wakimbizi waingie maeneo ambapo wanapaswa kuingia. Ni jambo ambalo tungeweza kuangalia vizuri na viongozi wa nchi wakiangalia vizuri, ili jambo hili liweze tena kuwa mambo ambayo litaendelea kuharibisha usalama zaidi, sababu usalama umeharibika kabisa mno ndani ya nchi yetu Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hususan sana maeneo ya Kivu Kaskazini, Kusini, hata Ituri, na hatungeruhusu tena jambo lingine ambalo linataka kuja kuharibisha usalama iweze kuongezeka.
Umesema ziara yake inahusu maswala ya amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pengine msikilizaji atataka kufahamu amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo italetwa na nani na wakati gani?
Amani ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo lazima iletwe na wakongomani wenyewe, na tunachotakwa ni kwamba sisi wenyewe tungeweza kuwa na jeshi ambayo linakuwa na nguvu. Hatungeomba tena vikosi vya nje vije vitusaidie. Na tunachokitaka ni kwamba government yetu iweze kuunda jeshi ambayo inakuwa na nguvu, ambayo inaweza kumpiga adui, na hatutaweza tena kukaribia au kuomba misaada nje. Na nikusema kwa ufupi, ambaye anatakiwa kuleta amani ndani ya nchi ya Kongo ni mkongomani mwenyewe. Hapo nikiendelea kuwapongeza ndugu zetu wazalendo ambao wanaungana na jeshi letu la FARDC kuweza kumpiga yule adui, na tuendelee kufanya nguvu zaidi, na tuiangalia namna gani kuweza kufanya jeshi kubwa lenye nguvu ambayo kusema itakuwa na sura ambayo iliyokuwa nayo jeshi la hayati Mobutu ambalo lilikuwa likiogopwa hata na Rwanda hata na Uganda, lakini leo Rwanda na Uganda wametuvamia sababu jeshi letu limekuwa na shida.
Kuna hili swala la waasi wa M23 huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mpaka sasa wanaendelea kudhibiti maeneo mengi sana katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Lakini si hayo tu, kwa sasa wanaelekea mpaka Kivu Kusini huko. Kuna taarifa ambazo tuliwahi kuzirusha kwenye maktaba zetu kutoka maeneo ya Minova, huko wapo kabisa, na wigo wao unaendelea kupanuka hapa na pale. Pengine jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limekosea wapi katika kukabiliana na waasi hawa ambao wanaonekana kweli kuwa na kasi na kuteka baadhi ya miji ambayo pengine mpaka sasa ingekuwa imekombolewa na jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Jeshi letu limekosea kwa uongozi ambao wengi ambao wanaongoza vikosi labda wanakuwa wakiongea lugha moja na wale ambao wanaotatiza. Na la pili ni kwamba hawakubali kabisa kuweza kutumika pamoja na wazalendo ambao ni vijana ambao wanaweza kuwasaidia, na kusema kwamba M23 inaendelea kuteka maeneo fulani fulani ni kwamba hawataweza na hawataendelea. Jeshi letu linajitahidi ili liweze kuwafukuza na hawataendelea hadi Kivu Kusini na maeneo mengine. Wameshindwa hata kufika Kanyabayonga, kuingia ndani ya Lubero, wanazuiliwa tu ndani ya teritwari ya Rutshuru na Masisi. Na nia yetu ni kwamba tuweze kuwafukuza ndani ya teritwari hizo mbili by force, yani kwa nguvu, na namna inavyosemeka hakuna jambo la kuweza kunegotiate na M23 sababu ni waasi ambao wanatutatiza.
Naam, huyo ni mbunge mstaafu mchaguliwa wa Beni Kizerbo Kasereka amehitimisha mazungumzo nami moja kwa moja kutoka Goma katika mkoa wa Kivu Kaskazini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini utatuia razi kwa hitilafu za mitambo hizo, mawasiliano yalikuwa ndivyo sivyo.